Well, across parts of the country, thousands of widows, orphans, and young farmers are living on land they cannot legally control, even though it belongs to their families.
Title deeds exist, but they bear the names of the dead. Because succession processes are costly and complex, many cannot inherit, cannot borrow, cannot develop, and some risk losing everything.
Well, our reporter Ben Chumba traveled to Taita Taveta County, where grief sits side by side with idle land.
This is a special report on land, loss, and a system many families say is failing them.
The road to Luvoro village in Taita Taveta County is long and dusty. It passes farms, homes and families who depend on land to survive. But here, many live on land they cannot legally own. They till it, they guard it, they are buried in it, but on paper, it does not belong to them. Behind this quiet homestead stands a painful reality: a mother, a daughter, a grandchild, and just a few steps away, four graves, each one a loved one lost. But for this family, the struggle did not end with burial. It began with paperwork.
Baba alituacha mwaka wa 2018, ilikuwa Disemba tarehe 26.
Alikuwa ameshawagawia kisehemu hichi ni cha mtoto fulani, hichi ni cha mtoto fulani, hichi ni cha mtoto fulani. Basi Mungu akawachukua kabla ya mzee, mzee akafa nyuma.
The title deed carries the name of the dead, which means legally this land cannot help the living.
Tulijaribu kufuatilia ili kila mtoto apewe title deed yake kulingana na haki yake venye aligawanyiwa. Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza ni gharama, hiyo pesa ni nyingi sana ya kwenda kufanya hiyo kugeuza majina. Hatuna uwezo kwa sababu tuseme brothers ambao ni wakubwa wote walipasi, tulibaki wawili. Sasa kufikia hapo tulikwama na tumekwama mpaka saa hii.
For the younger generation, the consequences are immediate and harsh.
Kuna hizi shamba za brothers ambao walipewa, waliacha watoto. Watoto pia walitaka ili wajiendeleze, kwa maana walisoma wakafikia form 4 wakabaki. But ilifika pale hawezi pewa, hakuna usaidizi kwa sababu title deed ni ya baba, ni ya babu yao sasa.
Juu sasa kama nyanya hana kazi, shangazi naye ndo huyo atafutie ile kidogo atapata atuletee tuishi hivyo.
For this particular family in Luvoro in Taita Taveta County, the land is alive. But on paper, it is still waiting for the dead to sign it. And this is not one family, not one village.
Shamba nililopewa title limeandikwa jina la babu ya babu yangu. Inamaanisha kwamba hata babangu bado sio mmiliki wa ile title. Pamoja na babu yangu pia yeye sio mmiliki wa ile title.
Right groups and clergy say the cases run into the thousands, where inheritance exists but legal ownership does not.
Pale wale kina mama ambao wangesema waume zao walikuwa na title deeds pia, wengi walikufa kama hawajashirikisha wake zao. Kwa hivyo wakawa si partners katika ownership ya land. Na wengi pia walikufa intestate, hawana will, hawajaandika ile wasia yao ya kwamba mali yangu igawanye namna gani. Na pale pia pamegawanya, yule ambaye alitamka kwa mdomo ama akaweza kuandika pia, lakini unakuta kwamba bado title deed ilikuwa kwa jina lake na ashaenda mbele za haki.
Mtu ambaye ameachiwa urithi labda na mume wake, alafu nakuta family inaingia inataka kumpokonya ile haki yake.
To transfer land after death, families must go through courts, lawyers, gazettement, registry approvals, and multiple filings. The process can take more than a year. Sometimes it costs more than the land itself.
Mpaka saa hii imekuwa ni kotini, nyumbani, kotini, lipa, sijui judiciary, pesa imelipa kwa judiciary, tungojee mwezi mmoja, kuna barua itakuja, letter of grant itakuja. So sasa tunangojea letter of grant.
If you ask them to go through that very long process, court process, gazettement, legal fees, it gets to a point where it doesn't make sense because the value of the land is actually sometimes lower than how much they're going to pay in the process.
Kwa hivyo inakuta watoto wanakosana kuhusu yale mashamba. Hakuna mtu ana right kulima kwa sababu kila mtu anasema hili ni la babangu, hili la babangu, na ili hali hakuna jina yoyote na pia ya babako kwa ile shamba.
Agricultural finance leaders now warn this is no longer just a family problem, it is becoming a national economic risk.
I'm convinced, and all the evidence is there, that we have a national problem. But the problem has been with us for so long that Kenyans have accepted that that is a norm. There's nobody who is pushing for a change, for reforms.
Other countries have simplified succession at local administrative levels, reducing time and cost. Here, families say reform is overdue.
Tuko na mama kwa sasa ameshikilia title deed ni ya bwanake. Hatuombi apass before sisi, lakini sasa anaweza kaenda ghafla. So akienda ghafla tutabaki tu na title deed ambayo si ya kwetu. Mwenyewe alipass, bibi yake alipass, so sisi tutabaki tu.
Ningependa tu kuomba serikali iweze kurahisisha hili swala. Irahisishe hili swala kwa ili ya kwamba hizi huduma zije hapa mashinani.
Yafanye education kwa hawa wazee wetu. Ndio ili isionekane kwamba nikiandika will yangu ni kwamba nimejitakia kukufa kesho. Ukweli wa mambo, tupande wapi twende wapi, kufa kuko.
Across these villages, the pattern repeats. Graves beside farms, children beside title deeds they cannot use, widows guarding land they cannot transfer, youth watching opportunity dry up season after season. The land feeds them, shelters them, buries them, but legally it does not empower them.
My honest opinion is that there is no greater issue for Kenyans to deal with than this one. So if there's going to be a conversation by Kenyans about reforms, things that needs to be changed, this must be part of that conversation.
They say inheritance should not be a privilege for the wealthy, but a right for every family. Ben Chumba, Easy Friday.